Alikerwa. Unajua kuna kama mwezi mmoja, miezi miwili, mwishoni mwa mwaka 2025 kuna debate ilikuja kubwa sana kwamba aliongea Olamide. Olamide alizungumza, anasema kwa sasa hivi Wizkid ni mtu ambaye ni mkubwa kama Fela Kuti. Sijui nitumie kauli gani, ndo legend ni kwenye Afrobeat. Akasema hakuna msanii mkubwa wa Afrobeat kama Wizkid. Akasema kwenye hii generation Wizkid ndio the biggest icon, yani ndio a goat, the greatest of the all time kwenye upande wa Afrobeat. Na mimi niliwaambia ukiambiwa Afrobeat usihisi ni Nigeria, ikitajwa Afrobeat ujue ni Afrika mzee, Afrika nzima. Sasa alizungumza vile akasema baada ya kizazi cha Fela Kuti kwenye hii generation ya sasa hivi hakuna msanii aliyewahi kufanya vizuri kama Wizkid baada ya Fela Kuti. Na Fela Kuti tunafahamu ni msanii ambaye ndio kachonga njia kwenye mziki wa Afrobeat Nigeria. Sasa ile kauli iliwaibua watu wengi na tukaja kuona mpaka clip ya Burna Boy anasema kwamba hakuna msanii mkubwa wa Afrobeat amewahi kutokea kama Fela Kuti, na akasema after Fela Kuti ni mimi. Yani Burna Boy alijikatia minyama vile. Davido wakati anafanyiwa interview akasema I'm the bigger than anyone. Unajua Davido, si unajua mzee wa kulipuka. Akaulizwa akatijua mpaka wenzake, akamwambia mzee, mimi ni mkubwa kuliko yoyote. Akaambiwa kwenye nini? Akasema katika kila kitu. Juzi wakati huyu Big Big Kuti ambaye Wizkid kamtupia maneno ya shombo sana wakati yuko live anaongea na mashabiki na nini, watu wanaanzisha mjadala wa Fela Kuti. Sasa kuna watu, unajua kuna watu wanapenda sana kuchokonoa kwamba akamwambia wewe unajitapa, yani mtoto wa Fela Kuti. Oya Big Wiz, yani Big Wizkid ni mkubwa kuliko baba yako. Pale ndo nahisi Charlie ana miaka 40, mimi nimeisikia miaka yake kwa Wizkid na nitaelezea kwa nini Wizkid alitaja miaka yake. Nahisi jamaa ndo akalipuka pale. Unaelewa? Akaanzisha mashindano kati yake na Team Wiz, yeye kaita hivyo. Wizkid amewahi kuchora tattoo ya Fela Kuti, lakini Fela Kuti hajawahi kuchora tattoo ya nani? Ya Wizkid. Sasa mashabiki wa Wizkid wakawa wanamwambia Wizkid ndio msanii pekee Afrika amefikisha streams bilioni 10, baba yako alishawahi kufikisha hizo? Ikaanza mchuano mkubwa sana kati ya mtoto wa Fela Kuti ambaye ni Big Big Kuti au Seun Kuti pamoja na team Wizkid. Yeye akawa anamtupia maneno mabaya sana Wizkid kwamba Wizkid akamwambia small man. Unajua eh? Yaani ana maneno ya shombo. Yaani Wizkid si ana mwili mdogo. Wizkid akawa anamrushia sasa maneno yani kwamba wewe una miaka 40 lakini ni hola. Ushaelewa? Unashindwa kujipambania wewe, unahangaika na baba yako ambao tayari baba yako ameshakufa. Wizkid ni msanii ambaye anatajwa ndio msanii mkubwa zaidi wa Afrobeat.